TPSF au private sector, sekta binafsi nzima ya Tanzania itakutana kwenye mkutano wake wa mwaka wa kila mwaka tarehe 28 mwezi wa 8 2018 pale hoteli ya Serena. Mkutano ambao utakuwa ni mkubwa tu, na ningependa hata nyinyi wote muwepo kwenye huo mkutano, naomba msikose kwa sababu tunaenda kujadili mambo muhimu sana. Ni mkutano ambao tutautumia kujadili changamoto ambazo tulizonazo katika kufanya biashara hapa nchini. Changamoto ambayo tutaitumia, tutaangalia changamoto ambazo zinajikita kwenye masuala ya ethics. Kwa hiyo ni mkutano ambao rais aliombwa kuja kuufungua, lakini akatuandikia, tukaandikiwa barua na ofisi yake kwamba amemtuma Mheshimiwa Waziri Mkuu aje afungue na aongee na sisi kwenye mkutano huo kwa sababu ni muhimu sana. Kwa hiyo theme au kauli mbiu ya mkutano wetu ya mwaka huu kwa Kiingereza tumeita kwamba ni Responsible Business Leadership to Enhance Public Private Cooperation for Sustainable Economic Development. Sisi tunaona kwamba tusipokuwa na cooperation ya kuaminiana kati ya sekta binafsi na sekta ya umma, hata hayo maendeleo tunayozungumzia hayatafikiwa kwa haraka. Kwa hiyo tumeamua sisi tuzungumze hilo swala kwa uwazi, na watu wataongea kuhusu rushwa, na tumeandaa mada ambayo itawasilishwa na wataalamu wa profesa, lakini pia tumeandaa watu muhimu sana katika private sector wa kuongea, watu kama Mr. Ali Mufuruki ambaye mnamfahamu kwenye swala hili, atakuwepo kujadili kama panelist. Lakini kuna tumemwomba pia Ludovick Utouh alikuwa mkaguzi mkuu wa serikali aje, kwa sababu naye ana experience sana ya masuala haya. Basi na mjumbe mmoja kutoka Development Partners ambayo kutoka UNDP wanadili sana mambo ya rushwa. Kwa hiyo jamani, ninataka niwaambie tu kwamba mkutano huo wa mwaka wa wafanyabiashara tunataka leo tutekeleze kile ambacho Mheshimiwa Rais alikuwa anakilalamikia siku zote kwamba kuna mapungufu ndani ya sekta binafsi. Kwa hiyo nitoe wito kwamba kwa wafanyabiashara ambao wamealikwa kuja kwenye mkutano ule wasikose, kwa sababu ni fursa ya sisi tutamwambia hata waziri mkuu kwamba kitu gani kinasababisha kuwe na maadili ya kuanguka kwa maadili ndani ya sekta binafsi. Je, tunasaidiwa na wenzetu wa serikali kwamba maadili kuanguka, ama ni sisi wenyewe tunaona kwamba mazingira yaliyopo inabidi utoe chochote? Mazingira yanakuwa magumu ya kufanya biashara kiasi kwamba unalazimika kukata kona, kitu ambacho Mheshimiwa Rais hataki kupata kukata kona. Anataka watu walipe kodi wanavyotakiwa kulipa kodi na kupunguza udanganyifu kwenye masuala yote ya kufanya biashara Tanzania. Kwa hiyo ni mkutano mkubwa, ni mkutano wa mara ya kwanza kuitika wito wa Mheshimiwa Rais wa private sector kujadili swala la rushwa.